Yaani bwana, leo nina njaa. Ngoja kwanza. Haiwezekani mimi uninawishe alafu wewe unaye mwenyewe. Wewe utakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Asante.
Okay.
Asante. Hebu subiri basi, mbona uko na haraka?
Nini tena jamani? Eh? Kwa jinsi huyu kuku sio wa nani maskini ya Mungu. Wewe ngoja uone. Kama jikuta naye kwenye sahani.
Na uchu wewe. Subiri.
Sisi tunakula samaki hapa kuku hapa najipitisha. Hapa hawaji.
Ugali mtamu.
Yaani unanilingishia chakula. Yaani nimekwambia nina njaa bado unanilingishia chakula. Kwa hiyo umeninawisha ili tu nikuangalie jinsi unavyokula.
Ule ugali mtamu. Mimi nakulisha hutaki. Mimi nakula.
Yaani chakula jinsi kilivyokuwa kitamu. Kweli mahali yangu ijaenda bure. Yaani mwanamke kwa kufundisha vizuri, yaani kwa kufundisha pika chakula kizuri. Yaani chakula kitamu kuliko hata kuku naona hapa ni samaki hivyo kwa mtamu. Kuliko hata kuku naona hapa.
Ila wewe sema tu una utu. Alafu unajua nini mume wangu? Leo wakati nachota maji, si kama na bibi Kidude na huyo nani Amini. Hivi Amini si mume wa mtu.
Mwanangu, mumeo amekuja hapa, amekuja kutuulizia kama upo, na sisi tumemjibu upo hapa, na ameelezea tukio zima lililotokea huko na tumemsikiliza. Sasa tunakuuliza wewe, je, ulishuhudia kweli mwanangu mumeo anatoka kwenye hicho chumba cha huyo mpangaji?
Mama, baba, nyie ni wakubwa wazazi wangu, mmetangulia kuliona jua. Na pili, binti yenu namjua, siwezi nikaogopa vitu ambavyo havina msingi. Mume wangu nimemfumania kweli kwa ushahidi, akiwa anatoka chumba cha mpangaji mwenzangu, tena huku akiwa na hofu.
Lakini kwa maelezo ya mumeo alivyoyasema, hicho unachokifikiria wewe sicho alichokwenda kukifanya kule kwa yule mpangaji.
Mama, hiko kitu ni kweli, nimemuona anatoka. Ikiwa kama nyinyi ni wazazi, mngefikiria nini hapo?
Hivi Amini tena mke tena mke wake anaishi naye hapa hapa, ila mambo anayofanya ya udhalilishaji.
Yaani hilo swala la Amili na Kidude liko serious. Kwa sababu hata mwenyewe ile siku ambayo umeniwekea maji chooni, ukaniambia mwanangu maji yako tayari, nenda ukaoge. Naenda chooni, toka. Naenda chooni nakuta Kidude anatoka chooni tena akiwa na maji katika ndoo. Ikabidi nimuulize, wewe Kidude, hayo maji unaenda nayo wapi? Maana kila siku tunakuta humu mazingira chooni hapasafishi, kumbe wewe ndio unaotoka na maji. Akanitolea maneno mabaya. Mara dakika mbili kapita anatoka Amili chooni. Choo hicho hicho anatoka tena na Amili. Ikabidi sasa nishangae. Na nikamuuliza, kaka, si una mke wewe? Akaniambia, oh, hakuna unachokijua. Kwa hiyo wewe kaa kimya. Nikasema sawa, ila kwa kiukweli kabisa wanachokifanya wanakosea.
Hivi siku mke wake kija kujua itakuwaje? Hivi huu si udhalilishaji? Amini anamdhalilisha mke wake, yaani nyumba moja.
Hapo ndio wapangaji nyumba za kupanga migogoro ni kama hivyo, wanagombana,
Sije ukawa kama yeye tu.
Ah, wewe mimi ninapokupenda mke wangu siwezi kuwa kama yeye. Yaani roho yangu.
Yeye anadai ya kwamba alienda pale kwa sababu alisikia kelele. Yule mpangaji alikuwa amepiga kelele, kwa hiyo yeye alienda mule ndani kama kwenda kumsaidia.
Wazazi wangu mimi nadhani mnanijua, siwezi nikaongopa vitu ambavyo si vya msingi. Huyu mume wangu nimemfumania kweli, nikiwa naongea akiwa na maana, nimemkuta anatoka chumba cha mpangaji mwenzao, na mimi si mtu mwenye uoga. Wazazi wangu ni watu wakubwa, mmetangulia kuliona jua. Kama nyinyi mngehisi nini?
Aisha, unisikilize vizuri Aisha. Kwa maelezo ya mkwe wangu na kwa maelezo ya kwako wewe mwanangu, ina maana hapo wewe umeishi kwenye nidhamu ya kudhania, yaani wewe umedhania. Nilichokigundua kumbe hata mkwe wangu alipokuwa anasema apewe nyumba, inawezekana ikawa kweli apewe nyumba. Anazidi kutudhalilisha sisi huyu. Sasa nisikie tu, huyo anakuja kufanya wewe mchewe aondoke na wewe nyumbani kwake.
Baba, mimi siwezi kwenda, siwezi kwenda kabisa.
Wewe Nisikilize, mimi kama mzazi wako nasema hivi, kuanzia leo humu ndani mimi sitaki ubaki. Fatana na mumeo muondoke.
Baba anakosea baba.
Kelele!
Ah, visa visa vituacheni, msifanye mapupa pupa, hata mpange foleni, hamuambuli kitu hapa.
Kama unaweza mtie kamba mumeo umfungie, ukitamaki chini kachimba naemie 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 naemie. Halo.
Nakaribia kuzeeka na taradha ya ndoa sijaionja.
Haya jamani, nasikia kule kwenye nyumba yangu kuna matatizo na kila siku kelele. Hizi kelele zinakujaje? Kwani kule kuna matatizo gani?
Yaani mwenye nyumba, shida kubwa ya pale usafi. Bibie huyu na huyu Nyamkoma kufanya usafi, wanafanya vile wanavyojisikia. Usafi wanafanya saa 4 na usafi unatakiwa ufanyike saa 12, saa 11 alfajiri. Huo usafi wa aina gani saa 4? Hata kama akitokea mgeni akija asubuhi asubuhi, si tunapata aibu? Haya, kuna wale mabwana afya wakipita minyumba, si tutapigwa faini? Hali yenyewe ivyokuwa ngumu.
Sasa kuna kitu hapa mimi naona kama vile hakiko sawa, kwa sababu mimi kuna muda mke wangu huwa anaamka saa 12 na ananiambia, ananiaga kabisa, bana, mimi naenda kufanya usafi, na kweli kuna muda nikitoka nje nakuta mazingira yote tayari ni masafi, Tunaendelea na shughuli nyingine. Sasa sijui huyu anataka watu waamke saa ngapi ili wafanye usafi, aone kama vile watu wamefanya usafi. Lakini kiukweli kabisa watu mimi mke wangu ninapofika zamu yake anatoka mapema na anatoka nje anafanya usafi. Ila haya makelele yameshakuwa nani sasa hivi, maanake kila siku kila siku ni hichi tu, kila siku ni hichi tu.
Ni kweli baba mwenye nyumba, huyu dada tunamwona mpangaji mwenzetu, huyu dada ni mtata sana. Masuala ya usafi, si tunaamka tunafanya usafi, sio wanaosema yeye wakupiga deki wala wakufagia uwanja. Sema yeye anafosi tuamke saa 11, saa 12, ikiwa naona kuna siku mtu analala ajisikia vibaya, akija kuamka saa 1, saa 2, lakini usafi tunafanya, ila yeye anatuwekea tuamke saa 11. Ikiwa mtu ajisikia vibaya, jamani, sema tu huyu mshaji.
Baba, hamna mtu aliyewahi kuamka saa 4 kufanya usafi. Kila mtu anaamka muda ule ule unaitakiwa, ila isipokuwa huyu bidada huyu Kazweli kuongea ongea, hata hawezagi kukaa kimya, sijui hata lina nini.
Baba mwenye nyumba, mimi leo nataka nitoboe siri ya dada yangu. Ah, sina mbele nawe. Eti mdomo nasema dada huyu anamtaka huyu.
Ha.
Eh? Amilio.
Wewe nishakukataza mazoea na mimi. Na nishakwambia sitaji kuwa na wewe. Unazidi kujipendekeza tu.
Kwani mimi na huyo mke wako mimi na kasoro gani? Hmm? Hebu niangalie vizuri. Umeniona? Wewe ulichompendea mimi na huyo mke wako jeusi kama mkaa, hana mbele wala nyuma.
Sikia, yule ndio mwanamke ambaye nimempenda mimi mwenyewe na mimi ndio nilimchagua yule mwanamke. Hivyo basi sihitaji mwanamke yoyote design yoyote ile nyingine zaidi yake. Hivyo basi endapo ukiendelea kunifuatilia tena na nishakukatazia, kinachofuata sasa hivi ni kuchapa makofi.
Makosa utamu.
Nyama nyama.
Kung'ang'ania tu vimbaumbau
Mwewe.
Nakaribia kuzeeka na taradha ya ndoa sijaionja, da nashakuhadithiwa mengine kuyaona, naso kama sipendwi, mi napendwa, ila nesi wananing'ong'a tu, mana nikigusia ndoa tu kesho naondoka.
Baba mwenye nyumba, dadangu mimi ni king'ang'a. Je, ni king'ang'a? King'ang'a hata mimi nasema ukweli. Si nilikwambia kama kibaba.
Wewe naye umstiri dada yako.
Ai, nasema Daisha huyu anamtaka mme wako.
Mimi nilikwambia mke wangu.
Mume wangu nilikuwa nakwambia hili swala kila siku, nilikuwa nakuuliza mbona huyu mtu simuelewi, lakini wewe ukawa unanibishia, hamna mke wangu sijui hamna nini. Leo nalisikia hiyo, unalisikia? Alafu amekaa na
Ah! Jamani,
Yaani wewe siogopi mwili wako wewe.
Jamani, hapa tusuluhishe
Ah, hebu jamani, sasa nasema hivi, kuanzia sasa naomba mkakae vizuri kwenye nyumba yangu na magomvi haya yaishe kuanzia muda huu, la sivyo nitawaondoa katika nyumba yangu.